Oya, Diamond anamkubali sana Lava Lava. Kama mnakumbuka mwaka jana 2025 wakati Lava Lava ameachia EP yake inaitwa Time, Diamond alisema hadharani kabisa kuwa ngoma zake mbili ambazo anazikubali kwenye EP na achoki kuzisikiliza ni ngoma track namba 1 inaitwa Ngekewa, lakini pia ngoma track namba 5 inaitwa VIP ambayo amemshirikisha Billnass. Guess what? This time around pia Lava Lava amekuja na goma lake jipya linaitwa Maneno. Diamond amepita pale kwenye comment kama ulivyo utaratibu wake jinsi anavyomkubali msanii wake. Amesema Bite Gang baba, kwanza ili goma la moto linaunguza, ili goma ni kombola baba limelipuka, ili goma umechinja.
Nikijenga kanyumba eti ajenge na nini?
Yes bana, msanii Lava Lava ameachia ngoma yake mpya kabisa inaitwa Maneno, ngoma ambayo kwa sasa hivi ni top notch. Yaani ukipita mitandao ya kijamii sasa hivi utakuwa unaungana na mimi namna ambavyo watu wanalikubali. Ingawa ni kwamba ametuchalazia au wachambuzi, anatuita wachambuzi njaa, wachambuzi uchwala, sio kesi, lakini linapokuja swala la kuappreciate kitu kizuri inabidi tu appreciate hata kama umechanwa, umepigwa visu vingi sana. Ni ngoma kali ukisikiliza mashairi yake kama ambavyo mara kadhaa amekuwa akitufanya sisi mashabiki zake tunakuwa proud sana kumsikiliza. Mnyamwezi anachinja huyu, sema kuna namna tu anajisahau, lakini Lava Lava ni miongoni mwa wasanii wakali sana ambao tumebarikiwa kuwa nao hapa nchini Tanzania, na kwenye hilo pia sidhani kama kuna mtu anaubishi. Kama tayari umeshalisikiliza ili goma lake jipya linaitwa Maneno, nataka uniambie kwenye comment unalipa asilimia ngapi, lakini verse gani ipi ambayo umeikubali kinoma noma kutoka kwenye ngoma ya Maneno ya Lava Lava. Lakini siku ya jana pia alipokea ukosoaji mkali sana kutoka kwa hawa hawa wachambuzi ambao wameachana baada ya kuonesha gari lake kubwa na la kifahari la pesa nyingi. Mimi sijuagi magari jamani, mtanisamehe kwenye hilo, siwezi nikatoa ufafanuzi wa kutosha kuhusiana na gari ambalo alinunua. Hey, hili gari linanunuliwa shingapi nani? Sinaga hivyo vitu. Nenda kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona video ambayo ameshare alivyoonyesha gari lake hilo. Sasa drop comment yako uniambie hii ngoma yake ya Maneno unaipa asilimia ngapi? Mimi naitwa Bounce.